I'm repeating this again, that tomorrow is a voting day. What we are appealing to the Kenyans, vote whoever you want, but maintain peace. Peace is a principle of any country for development, tranquility, and everything cannot go on without peace. Not even business, not even the kids going back to school, not even hospital operating if there is no peace. So let us maintain peace. Tomorrow we go and vote. Whoever you like, go and vote for him. Go back home, maintain peace. Peace is the most important thing. Amani ndio jambo muhimu. We are appealing this and will be appealing it tomorrow morning in the social media. Peace. This country is bigger than any individual. This country is bigger than anyone. It has 50 million people. And the lives of 50 million people are important than an individual. We better lose an individual than we lose the community or the mass of the country. Kwa hivyo leo tuweke amani jamani. Tusaidie sisi, mimi na wewe ndio tuwe walinzi wa kuiweka amani. Tusaidie serikali kuweka amani. Na tutakaposikia sehemu yote mtu anataka kuleta fujo, tumwambie sisi ni Waislamu, tumesalimika na Uislamu inatufundisha amani. Na vile vile Mkenya mwambie nchi hii, wimbo wa taifa inasema amani, tuweke haki, amani na nini, yote iko katika national anthem yetu. And we are the only country that we have the most beautiful national anthem in the world. Sisi peke yetu wa Kenya ndio tuna wimbo wa taifa bora kuliko nyimbo zote unazozijua katika dunia hii. Imerankiwa, sio maneno yangu, ni wale wapekuzi waliyefanya wakaiweka the national anthem ya Kenya, wimbo wa taifa wa Kenya kuwa juu kuliko wimbo zote za taifa unazozijua. Kwa hivyo amani ni jambo muhimu ndugu zangu wa Kenya. Nafikiri nimemaliza.
Naomba tu watu wapige kura kwa amani. Hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya kuvurugana. Mtu apige kura, aende nyumbani, aangalie TV, angojee results. Hii mambo ingine ya kutukanana ama kuvurugana ama kuambiana maneno machafu, hiyo sio mzuri kwa nchi na sio mzuri kwa jirani wako, kwa sababu kura ikiisha, jirani wako atakuwa jirani wako, haiwezi badilika. Kwa hivyo tufanye tu hiyo siasa kwa amani na tumalize kwa amani, na tunatarajia ya kwamba yule atakuwa ameshindwa atasema ameshindwa na amekubali, ndio Kenya iendelee mbele. Kwa hayo machache nasema asanteni kwa kunisikiza, endeleeni kusikiza mawaidha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kazi ya kuhesabu kura, wala hatujapewa kazi ya kulinda kura.
Wala kulinda kura.
Serikali iko na bunduki, iko na magari na ina uwezo wa kulinda kura yake.
Ndio. Ehe.
Kwa hivyo sisi kazi ambayo tuko nayo ni right yetu kupiga kura.
Ndio.
Tukishamaliza kupiga kura tuondoke station, tumepiga kura, tupatie wengine nafasi, sababu ile klasi ni ndogo ambayo wanapigia kura kwa mashule.
Ndio.
Kwa hivyo tukishamaliza tuondoke, alafu tuwapatie wale wengine nafasi, wale watahesabu kura na tungojee watupatie matokeo yake. Na ni mashindano, yule ambaye unaunga mkono anaweza shinda au anaweza kushindwa. Kwa hivyo si lazima ashinde wala si lazima ashindwe. Kwa hivyo akiwa ameshindwa tukubali matokeo, akiwa ameshinda tukubali matokeo. Tusiwe na fujo, tusiwe na kelele. Tukiwa na amani, hata sisi pia tutapata amani. Lakini hawa wanapigiwa kura, sisi tutapigana kwa niaba yao, lakini wao watakunywa chai pamoja, watatokea kesho watasema tumesalimiana handshake, na wewe utakuwa ndani ya kaburi, hakuna mtu atakusalimia. Kwa hivyo sisi tuwe werevu, tupige kura kesho, lakini tusipigane. Hiyo ndio ujumbe wangu ambao niko nao kwa sisi wote.
Asante Jose, Mwalimu Joseph, walai maneno mazito ambaye yangefaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Kazi yetu ni kutekeleza kupiga kura, twende nyumbani, tungojee wahusika tupate hiyo. Kwa hivyo amani ndio kitu muhimu.
Na Salim, pengine niongezee hili.
Ndio.
Unaona kuna watu ambao wanafikiria kiongozi lazima awe mzuri, awe namna hivi.
Ndio.
Sisi katika maandiko ya Biblia tunapata wakati wa Yesu kiongozi alikuwa Herode.
Ndio.
Wakati wa Yesu kulikuwa na Pilato akiwa kiongozi. Wakati wa Musa kulikuwa na Farao. Wakati wa Danieli kulikuwa na Nebukadneza. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anatokea kuwa kiongozi, kama Mungu amempatia nafasi, wacha tukubali atuongoze. Sisi kama tumechagua huyo ambaye atachaguliwa, wacha tuongoze.
Hakuna vita, tusiwe na malumbano, tusiwe na magombano. Pesa ambayo tungetumia kwa tear gas, wacha tumie kwa unga.
Mashallah. Jose, hiyo ni kauli mimi nitaiandika kwa mtandao leo. Pesa ambayo serikali ingetumia kwa tear gas, afadhali tutumie kwa unga. Haya, mzee wangu.